Mchopa, wewe ni kati ya watu ambao mlikuwa mara ya mwisho na marehemu.
Naam.
Labda tuambie ulikuwa unajua tangu lini kuumwa kwake?
Nimefahamu ni siku kama 4. Mwanzo alikuwa anaumwa tu ile kuumwa kibinadamu wa kawaida, lakini kufikia hatua ya kulazwa kama binadamu ni siku 4, na alikuwa anasumbuliwa na vitu vichache ambavyo kibinadamu unaviona kama magonjwa ambayo binadamu wengine wanaugua alafu wanapata nafuu, mwisho wa siku wanarudi kwenye shughuli zao za kawaida. Kwa kweli ni shock, kwa kweli ni changamoto, lakini ni huzuni binafsi naichukulia kama kumbushio kwamba Mungu anatukumbusha kwamba yupo, na tunakumbushwa kwamba kifo kipo. Kuna watu wanaojisahau, lakini Agnes ni mtu ambaye usiombe mtu umekaa naye alafu anakuagizia kwamba Chopa, naomba mwambie shangazi nitie nesi, wakati yuko miguuni, yuko kwenye mapaja. Unazungumza naye lakini anakuambia naomba nitie nesi. Wakati nesi anakuja anasogea, imekuwaje? Nesi anakuambia bwana, samani, ni mipango ya Mungu, lakini imetokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefariki akiwa miguuni, akiwa kwenye upeo wangu, akiwa kwenye fikra zangu. Sometimes nakosa la kusema, lakini ni kumwombea na kupanga kuona namna sahihi ya kuweza kumhifadhi. Ni swaiba na ameondoka kwa mambo mengi. Mambo mengi kwa maana ya alikuwa anasumbuliwa na pumu, alikuwa anasumbuliwa na kukosa damu kidogo, lakini cha msingi mambo, natamani siku moja nitazungumza na vyombo vya habari, nitazungumza na Watanzania kuona namna sahihi ya kuweza kushirikiana kama vijana, namna sahihi ya kuweza kusapotiana kama vijana, namna sahihi ya kuweza kuona tunasaidianaje, kwa maana ya vijana hatupaswi kuingizana kwenye matatizo, lakini tumuombe Mungu tumuhifadhi ndugu yetu. Na mengi ya kuzungumza, lakini nafsi yangu inanisuta. Tutapata muda kuzungumza sana.
Labda ni kitu gani ambacho walikuambia dakika za mwisho mwisho wakati mnaonana?
Marehemu aliniambia vitu viwili ambavyo nimeomba kwa nafasi hii sasa hivi tuanze tumzike, tumuhifadhi, alafu tutakavyomhifadhi tutapata fursa ya kuzungumza marehemu amezungumza nini na Watanzania wanafikiria nini na jamii, familia inafikiria nini. Mimi naomba kwanza tumalize hili zoezi, tumuhifadhi ndugu yetu, alafu baada ya hapo tutazungumza mambo mengi.
Kwa siku zote hizo nne ulizokuwa amelazwa ulikuwa unaenda kumuona?
Hakuna hata siku moja ambayo sijapata fursa ya kwenda kumuona ndugu yangu.
Ilikuwaje mpaka akafikishwa hospitali?
Ni changamoto kwa maana ya kubadilika kutokana na mazingira. Nyumbani alizidiwa, tukampeleka hospitali, lakini hali ikawa inabadilika kila siku zinavyokucha. Lakini ambacho kikubwa kilikuwa kinamsibu ni mabadiliko ya damu kidogo. Leo kama nilivyozungumza, anapungua damu kidogo, anaongezewa. Na binafsi kafikia hatua nikasema okay, kama kuna changamoto za kuhitaji damu, mi I'll be there kuchangia hiyo damu. Na mpaka leo nikahitajika pale, bwana njoo mchangie damu. Kwa hiyo mimi nilitoka ofisini leo by saa 9 na kwa lengo la kwenda kumchangia damu. Kwa hiyo nimefika pale naambia nimeshajiandaa kwa ajili ya kukuchangia damu na niko vizuri. Tukawa tunacheka kidogo, obvious kwa sababu ni rafiki yangu, mtu ambaye tunashare hata utani ule wa kawaida.
Basi mwisho wa siku anaambia bwana, naomba nitie nesi.
Na ilikuwa majira ya saa ngapi saa hiyo?
Ikawa mida majira saa 9:45 kwenda saa 10.
Saa ngapi? Na hospitali wanasema alipelekwa lini? Ilikuwa saa ngapi?
Siku nne.
Ilikuwa juma ngapi?
Siku nne kutoka leo. Leo ni Ijumaa, maana tunaposema siku nne tunazungumza Jumatatu, Jumanne.
Watu wake wa karibu, mama, mjomba, nini walikuwa wapo na wanasemaje?
Ana mamake Mwenyezi Mungu alimchukuaga, lakini ana baba. Lakini kitu cha msingi ni kwamba babake yuko Mbeya. Yaani familia, watu wa karibu sana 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 wako Mbeya, lakini watu wa karibu pia sana sana bado tuko Dar es Salaam.
Na mlijuanaje na Masogange?
Ni story ndefu sana sana sana, kwa maana kabla hajakuwa Masogange, mimi namfahamu Agnes Gerald kabla hajakuwa Masogange. Ni mtu ambaye mcheshi, tumefahamiana Magomeni. Kipindi hiko alikuwa mdogo, mimi nilikuwa Kaole Sanaa Group. Wakati huo tunafanya mazoezi pale Magomeni. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anapita, alafu alikuwa Mwenyezi Mungu amemjalia Agnes. Watu wengi walikuwa wanafikiria, wanadhani, wanaona, lakini alikuwa rafiki yangu kwa sababu mimi nilikuwa napenda kumuona na move kutoka sehemu moja kwenda nyingine, anatoka anapiga hatua kutoka moja kwenda nyingine, na ndo hicho ambacho urafiki wetu ulikuwa umedumu hapo. Mimi napenda ku add value kwa rafiki yangu, napenda ku add value siku zote. Urafiki ni jambo moja, lakini una add vipi value friendship?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.